Ya LongaLonga kama kawaida tuko nao walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza awali, bedsitter kwa Kiswahili inaitwaje? Kuna mmoja hapa Kolo at Kolo anasema ni nyumba tukufu. Zakribei Beka anasema ni mseto, kila kitu pahali pamoja kwa mpigo. Mwingine hapa Degnant Abuga anasema huyu anajibu methali. Atieko Lawrence anasema kitanda sita. Hebu tusikie mitaani walisemaje.
Sita kwa Kiswahili inaitwaje?
Tibeti sita kwa Kiswahili.
Kitanda na ni kiketi.
Ai, hapana.
3 bedroom.
Pato ni kitanda na ni keti.
Bed sita inaitwa bedida. Bedita.
Hiyo ni kitanda mguu sita.
Hiyo tutaita danguro.
Penti kitanda.
Selfu.
Kitanda sita.
Bed sita kwa Kiswahili.
Kitanda kalia. Si bed mara sita.
Kitanda sita. Bed sita ni ile kubet mara sita.
Maskani ngoma ama kiberiti ngoma.
Mara Kiswahili mdomo wetu ngumu bwana.
Unieleze maana ya bed sita ndio nimpate vile ninaweza jibu.
Ehe, unaona vile paka inabidi wapige simu.
Wamenichekesha sana.
Kipeti sita.
Unapeti mara sita. Lakini jibu lake lakini ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kuchekesha.
Si cha kuchekesha, cha kusikitisha.
Cha kusikitisha. Kwa sababu kibiriti ngoma ndio bed sita. Sijui kwa nini ikaitwa hivyo, labda kama alivyosema mmoja pale ni kwamba kila kitu unakifanyia pale.
Labda lakini mimi naona kwa sababu ukiingia kwenye chumba kama kile ni kuna njiti na labda kiti ni ngoma.
wala wapika walala.
Sasa labda pengine kibiriti kinapatikana mpaka uwashe upate mwanga, alafu labda unapokalia ni ngoma. Labda pengine.
Lakini kibiriti ngoma pia iko na maana nyingine.
Maana ya kwanza ikiwa ni vazi fupi wanalovaa kina dada, miniskirt inaitwa kibiriti ngoma, au mtu mwenye hulka za unzinzi au ashakum si matusi umalaya, basi pia ni kibiriti ngoma.
miniskirt, Na ukikaribishwa unaambiwa karibu kitanda.
Na alafu pia kuna kazi isiyokuwa na mapato.
Mapato ndio inaitwa kazi ya kibiriti ngoma. Yaani kama vile unasema kazi ya kijungujiko unayokula umo umo kabla hujapata mshahara tayari hela zimeisha. Ndio. Hali kama hizo zipo kwa kweli za kimaisha.
Sasa kuna hili neno ambalo limekuwa likitumiwa kutokana na virusi vya corona.
Ndio.
Kwa Kiingereza quarantine.
Ndio.
Kwa Kiswahili kulikuwa na mjadala juzi.
Kali sana.
Kwa Kiswahili tunasema hivyo hivyo. Tunaswahilisha tu ama
tunatohoa, sio kuswahilisha. Quarantine ni karantini. Na limetokana kwa sababu si sawa na kutenga kwa maoni yangu, lakini maanake nadhani Mnene ana maoni tofauti. Tofauti ya kutenga na karantini, kutenga inaweza kuwa hata maembe. Umeona una maembe 7, mawili yameharibika. Unaamua yale ambayo yameharibika uyaweke pembeni. Kwa Kiswahili umetenga. Lakini karantini ni kwamba unachukuliwa kwa masharti kwamba ukae ndani siku 14 ndio utoke. Kwa hivyo kule kwenye maembe hakuna masharti hayo. Tofauti ya kutenga na karantini, alafu karantini jina ambalo linakuja kwa mifumo ya kimatibabu.
Mimi nilikataa sana, lakini nilisema kwa sababu ilikuwa ni tafsiri ya uvivu. Na nilisema ni uvivu kwa nini? Kwa sababu hata kwa wale walikuwa wanaozungumza hata serikalini walikuwa wanasema self quarantine. Kwa Kiingereza kwanza ni makosa, kwa sababu quarantine haina hiari. Ni lazima kama incarceration. Kwa mimi kwangu nilikuwa nasema ni tenga kwa lazima. Kwa nini? Kwa sababu kutenga ni ku isolate kwa Kiswahili. Na una isolate kwa nini? Kwa sababu hata kwenye hospitali watakwambia ile ni isolation, that's they are isolated. Lakini ni kwa lazima. Kwa nini? Kwa sababu hata ukijaribu kupita, ima tutakupiga ama tutakumaliza. Na ndio hata pale kwa Ebola maeneo mengine ulikuwa unapata jeshi linakwenda pale. Thubutu.
Haya. Sasa tunataka kuingia katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Na hii leo nimeona wengine wanasema nataka kwenda hapa kwa hapa na Munene, lakini leo nimevaa suti manake ninamaanisha biashara kwa taasisi, kwa tafsiri sisisi. I mean business. Kwa hivyo hii leo kwenye nipe nikupe nitakuwa nakupatia jina la mnyama.
Kisha uniambie mtoto wake anaitwaje.
Yaani vikembe.
Sawa eh? Tuko na mmoja tayari ametupigia. Hussein Moses Buseni kutoka Mombasa, hujambo?
Sijambo.
Karibu kwenye LongaLonga.
Niko tayari.
Haya, sasa nitakupatia jina la mnyama kisha uniambie mtoto wake anaitwaje.
Haya.
Sawa? Haya, ng'ombe,
Ndama.
kondoo,
Ha?
kondoo,
Kondoo. Mwanakondoo. Mwanakondoo.
ndovu,
Ha?
ndovu,
Ndovu. Ndovu ndama.
mamba,
Ha?
mamba,
Mamba.
Anasoma nini?
Rudia kusikii.
Mamba.
mamba, crocodile, mamba,
Mamba. Mamba ni hayo sijui.
sungura,
Sungura, kitungule.
kuku,
Ha?
kuku,
Kuku, kifaranga.
simba,
Simba. Kibli.
nyuki,
Ha?
nyuki,
Nini?
nyuki,
Mti.
nyuki.
Sikusikii.
Muda wako umekwisha. Asante sana, umejaribu.
Amejaribu.
Amekosa tu
Amekosa
Amekosa moja tu.
mamba, mamba na
mbili. Mwanakondoo angeongeza akasema labda katama au kibebe, alafu simba, shibli.
alipata.
Alipata eh? Alafu kuna nyingine alisema nini?
Kuna, lakini pale kwa mwanakondoo sijui kama nitakataa kabisa, kwa sababu kwenye matumizi ambayo
Kwenye ndovu alisema ndama, unaweza kusema kidanga pia.
Aha.
Ndio.
Haya, tuko na Mweni wa Mbua kutoka wapi? Kutoka Maua. Hujambo Mweni?
Jambo.
Karibu kwenye LongaLonga.
Asante.
Haya, kwenye Nipe Nikupe hii leo nakupatia jina la mnyama, unaniambia mtoto wake anaitwaje.
Haya.
Haya, nzige.
Nzige.
tumesema juzi.
Matumatu.
Aha, ndege,
Ndege kinda.
kipepeo,
Kiwavi.
mbwa.
Mbwa sijui.
Hujui?
Hiyo sijui.
Haya, paka.
Kinyaunyau.
Aha, kondoo,
Kibebe.
chui,
Shibli.
chui, nyuki,
Kinda.
nyuki, samaki.
Sijui. Nengwe.
Ah, hiyo mwisho nilikuwa nafikiri amepata samaki, lakini nakumbuka kuna neno lingine kichengo au chengo.
Chengo. Chengo, chengo ndio.
Chengo
Aha, kuna pia lingine amekosea,
Amekosea nadhani kibui, mtoto wa chui, kibui
na chui
mtoto wa chui, lakini kuna kwingine wanasema kisui
ndio. Pia Kisui inakubalika.
na mtoto wa nyuki tushai kujadili, lakini wengine wamesahau jana.
Jana. Jana ndio.
wamejaribu sana.
Haya, tumalizie na wimbo.
Sana. Mtoto wa papa ndo anaitwa Kinegwe.
Ehe.
Alafu yule mwingine wa mamba ulikuwa umemuuliza ni Kigwena.
Kingwena.
Aha.
Ndio.
Asanteni sana, nilikuwa nataka tu kuwapamba na wimbo mmoja hapo una maana tofauti tofauti, lakini tutafanya hivyo wiki ijayo. Asante sana kwa kutazama, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.